Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo Bwana ametupa neno katika tafakari ya kwenda kuitafakari katika siku ya leo. Na neno ambalo tumepewa ni kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 17. Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Paulo anasema maneno haya na anajaribu kusema na watu wa Efeso namna gani watu hawa wanastahili kuishi katika nuru. Watu waliompokea Yesu, watu waliookoka kwa maana wamekabidhi maisha yao kwake Kristo Yesu. Neno la Bwana wacha likatushuhudie asubuhi ya leo kama lilivyotoka katika kinywa cha Paulo akisema, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Mtu anapokuwa amempa Yesu maisha yake, nia ya moyo wake hufanywa upya, hugeuzwa na kufanywa upya. Na inapogeuzwa na kufanywa upya, ndiposa mtu huyu anageuka kumfanana Kristo. Na anapomfanana Kristo, ina maana anabeba nia ya Kristo. Akibeba nia ya Kristo, maisha yake yanaanza kumwakisi Kristo. Ndio anasema kwamba tusienende kama mataifa wanavyoenda kwa ubatili, bali amani, tusienende kama mataifa wanavyoenda kwa ubatili na kwa nia zao, kwa maana nia ya mtu anayoitaka yeye, akiamua kwenda kufanya hivi ambacho ni kinyume na Mungu, anaenda kufanya. Anasema kwa sababu hizo, mstari wa 18 anasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu. Sisi ambao ni wana wa Mungu, unapokuwa umempa Yesu maisha yako, hata na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, leo hii ukifanya maamuzi ukampa Yesu maisha yako, unaingia katika fungu hili la kupokea maonyo, ushauri, fundisho na kuelimishwa kutokwenda katika njia za mataifa. Anapozungumzia mataifa hapa, anazungumzia watu wasioamini, kwa sababu watu walioamini wameingia katika familia ya Mungu. Biblia inasema katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Nawe unapokuwa umemwamini Kristo, umeliamini jina lake, ukamwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo basi maisha yako yanatengenezeka kwa upya. Kwa nini? Kwa sababu unapokea nia ya Kristo. Hautatembea katika nia zako. Akili yako inatoka kwenye giza, inafunguliwa na kuwekwa kwenye nuru. Kwa hiyo ndio haya maneno Paulo alikuwa akisema na kanisa hili, kusema na watu wa Efeso kwamba namna gani watakavyoweza kukaa katika nuru. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuacha kuenenda kama mataifa wanavyoenenda, kuacha kuishi sawasawa na udunia. Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu na kufanywa upya, ili mjitoe sasa kwake Kristo Yesu kama dhabihu. Tena si kujitoa tu kama dhabihu, hapana, kujitoa kama dhabihu iliyo hai tena iliyo takatifu. Uhai wa dhabihu ama uhai wa mimi kujitoa kwake Kristo ni kuyaishi mapenzi yake, ni kuenenda kwa njia zake, ni kutenda kama atendavyo yeye. Hapo ndipo palipobeba uhai wa mimi ambaye niliyempa Kristo Yesu maisha yangu. Kwa hiyo uhai huo ndio ambao sasa unanitengenezea mimi sasa kukaa katika nia ya Kristo, Kwa maana kuyaishi yale ambaye Kristo Yesu amenikusudia niweze kuyaishi. Na kwa maana hiyo anasema hapa, hawa ambao wanaishi, ambao hawajampa Yesu maisha, ambapo bado ni wanatambulika kama mataifa, bado Kristo anawapenda na anataka waingie katika nuru. Nawe ukifanya maamuzi leo utaingia katika nuru. Ondoka katika ujinga uliomo ndani yako ya kuto kumpa Yesu kwa sababu maisha yako, kwa sababu hakuna maisha nje ya Yesu. Hakuna maisha nje ya Yesu. Dunia inadanganya, shetani anadanganya watu kupitia dunia. Mtu akikaa hapa duniani akitazama, anaona kama vile ndo amefika, alafu anashindwa kuelewa kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo shetani amepofusha watu, ameweka ujinga ndani ya watu. Akafanya watu watembee katika giza. Akili za watu zimetiwa giza. Kwa hiyo zinashindwa kufikiri, zinashindwa kutafakari, zinashindwa kuelewa hata unapomweleza mtu habari za Kristo Yesu. Lakini katika giza hilo ambalo akili imeingizwa, ndiposa mtu anakuwa amefarakanishwa na ule uzima wa Mungu. Kufarakanishwa na uzima wa Mungu ni kutokuwa na uzima wa milele ndani yako. Biblia inasema uzima wa milele ndio nini? Uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe ambaye ni Bwana, ni Mungu wa pekee, na mimi Kristo Yesu ambaye ulionituma. Kwa maana yake ni kwamba kama huwezi kumjua Mungu katika upendo wake ambao hata ndio alimtoa Kristo Yesu ili wewe usipotee bali uwe na uzima, ina maana akili imetiwa giza. Na kama akili imetiwa giza, basi umefarakanishwa na uzima wa Mungu. Anasema kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Ujinga uliomo ndani ya mtu, sio mimi nasema hivyo, ni Biblia imesema ujinga, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Ujinga unapokuwa ndani ya mtu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ujinga unakuja ndani ya mtu ama unaingia ndani ya mtu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mtu anaingia katika tamaa za mwili, anaanza kuongozwa na tamaa. Kwa hiyo anaingia kuwa mfisadi. Ufisadi sio wizi wa hela tu. Ufisadi ni uovu. Chochote ambacho ni kinyume na Mungu, mtu anapokifanya ni mfisadi. Ni mfisadi. Kwa maanake ni nini? Anamdhulumu Mungu haki yake. Kwa maanake nini? Anamuibia Mungu haki yake. Haki ya Mungu ni wewe kuishi pamoja naye, ni wewe kuishi katika mapenzi yake, maana alikuumba kwa ajili hiyo. Hiyo ndiyo haki yake kwetu. Lakini watu wamejiingiza katika ufisadi na wakaanza kuishi katika kila namna ya uchafu na kutamani. Kwa hiyo watu wanatembea katika tamaa za mioyo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatembelea ubatili wa nia zao. Lakini na tukafanywe upya ili tupokee nia ya Kristo, ili katika nia ya Kristo tupate kuweza kujifunza. Anasema mstari wa 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Kwamba ukimpokea Kristo Yesu unaingizwa katika fundisho la umilele, la kumjua Mungu, la kumpenda Mungu, la kuishi maisha matakatifu, la namna gani umpendeze Mungu. Anasema ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza na utu wa zamani. Hivyo ndivyo ambavyo mtu anavyotakiwa, utu wa zamani anavyotakiwa kufanya. Utu huu wa zamani ni utu gani? Utu wa zamani ni utu unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Utu wa zamani ni utu unaoharibika, kwa maana mtu huyu ameishi, ndani yake kuna kifo na mauti, hakuna uzima ndani yake. Kwa sababu nini? Amefarakanishwa na uzima wa Mungu. Anasema na mfanywe upya katika roho na nia zenu. Tufanywe upya katika roho na nia zetu, tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Tunatakiwa tuumbwe, yani unapompa Yesu maisha yako Unaumbwa upya, unaumbika kwa upya, ili sasa uweze kutembea katika haki yake na katika utakatifu wake. Anasema mstari wa 25, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Amezungumza mambo mengi sana, tusiwe na hasira, tusitende, yani tusiwe na hasira, tusitende dhambi. Yani hasira ulionayo ni umeumizwa, hasira hiyo basi ingie kwenye usuluhisho, ingie kwenye kutengeneza, ingie kwenye kufanya maamuzi sahihi hiyo na kitu hicho kimalizike, sio kuweka hasira ndani yako. Ukiweka hasira ndani yako inakuingiza katika dhambi. Naona anasema tusiwe na uchungu, tusikae na uchungu, tuondokane na hilo. Tusimpe ibilisi nini nafasi. Kama ulikuwa unaiba kabla hujampa Yesu maisha, hiyo tabia ya wizi uiache, maana haipendezi tena ndani ya Kristo. Anasema bali afanya afadhali, mstari wa 28, bali mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Kuliko kuiba. Ulikuwa unavizia watu, ulikuwa unaiba ume za watu ndio uweze kuishi. Tulia, fanya kazi kwa mikono yako ili upate kuishi na kumsaidia pia mhitaji. Neno letu la tafakari ya leo linatufundisha hayo ya kwamba nia za mioyo yetu zigeuzwe na kufanywa upya. Neema ya Mungu itutoshe katika siku ya leo. Wewe ambaye ulishampa Yesu maisha yako, na kama bado ulikuwa unacheza cheza na dhambi, wacha neno hili leo likafanye kitu ndani ya maisha yako na ukaanze upya na Mungu. Na wewe ambaye ulikuwa hujampa Yesu maisha yako, basi wacha neno hili likafanye kitu ndani yako na ukakabidhi maisha yako kwa Yesu. Tutakapoingia kuomba maombi haya, na Bwana akatutendee. Na tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, twajiweka wakfu mikononi mwako. Twajikabidhi chini ya mamlaka yako, ambaye Bwana ni kwa hiyo umetuumba na ukatuweka na hata sasa tupo. Ni kwa mamlaka yako tunaishi. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mweza, asante kwa ajili ya yote. Zaidi ya yote Baba, tunakuja mbele zako. Siku ya leo imekuwa siku ya thamani na ya pekee katika maisha yetu, kwa sababu umetupa uzima wako tena ukiendelea kuishi ndani yetu. Na saa hii Baba, tuko mbele zako. Yamkini katika yale maisha ambayo tumekuwa tukikuishi, tumekuwa hatukupendezi. Tulikupokea, tukasahau, tukaanza kuenenda katika njia zisizofaa. Bwana Yesu, tusamee na ukatutakase kwa damu yako takatifu. Tupe neema ya kuweza kusimama, ili katika kusimama huko tukakupendeze wewe. Na ni kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako usioshindwa, chini ya mamlaka yako Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo, na zaidi ya yote ukaturehemu. Tutakase kwa damu yako takatifu, utusamehe dhambi zetu zote, ili Bwana katika yale ambayo tumeyatenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tukasafishike kwa damu yako takatifu na ukatupe kuwa wapya tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, twajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba neema yako ikatoshe kwetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nitaomba na wewe ambaye hujampa Yesu maisha, ili kwa sala hii utakapoifuata nyuma utakuwa umempa Yesu maisha yako. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, leo naungama dhambi zangu mbele zako Mtakatifu. Naomba ukanisamehe, naomba ukanirehemu, naomba ukanitakase kwa damu yako takatifu. Najiweka wakfu mikononi mwako Bwana Yesu. Nimefanya maamuzi ya kukubali kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ukanipokee na ukanikubali. Asubuhi ya leo nikaanze maisha mapya, ukageuze nia ya moyo wangu ikakugeukie wewe na kukakisi wewe. Roho Mtakatifu, ukafanye makao ndani yangu, ukanikomboe kwa damu yako takatifu na ukanipe kuishi maisha matakatifu. Nifundishe kupitia Roho yako Mtakatifu na unipe neema ya kusimama. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.